Ugumba min taqdiri llahi ta'ala, mtu kuwa mgumba tasa, hiyo ni mipango ya Allah ta'ala, kama vile ambavyo kawafanya wengine wanazaa na wengine amewafanya tasa. Usifikie mahali ukachupa mipaka, ewe mwanamke, kwa kuwa tu hujapata mtoto. Fahamu Allah ndiye mwenye kuyafanya haya, usichukie makadirio ya Allah. Ridhika na kile ambacho Allah amekadiria na endelea kumuomba yeye. Utasa ni makadirio, wala sio mkosi, kama baadhi ya watu wanavyofanya, wakawanyanyasa mabinti za watu. Huzai wewe, mzigo unajaza choo, utadhani wao hawaendi chooni, kwamba choo hicho kilichojaa huko kwao kakijaza huyo mgumba wa watu maskini. Basi ni lugha za kumdhalilisha na kumtweza, na tabia hii wanayo sana baadhi ya wamama, mama wakwe, inapokuwa mabinti au wake wa watoto wa kiume hawazai, na vimbelembele wakubwa wengine ni wale mawifi, dada zake mume na wadogo zake wa kike, wengine hata hawajaolewa wala hawajijui kama na wao watazaa au la, lakini watamsakaa mawifi yao. Imekuwa kunenepeana tu hapa, kizazi kimezungukwa na mafuta hicho, punguza kula, sijui na nini. La, Allah anatuambia wayaj'alu man yasha'u aqima, na anamfanya anayemtaka kuwa ni tasa. Innahu alimun qadir, hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye ilmu na ni mwenye uweza. Mnaona watoto wanavyotajwa na Qur'an kwamba ni tunu na ni zawadi ya bure kabisa. Watoto hawa wawe ni wa kiume au ni wa kike, tofauti na watu wa jahilia walivyokuwa wakifanya.